Tangu serikali ya Jubilee ichukue hatamu za uongozi, Aden Duale amejipatia sifa za kutetea serikali kufikia upeo wa wengine kumhusisha na kuwa kibaraka. Kwenye utetezi wake wa rais na vile vile naibu wa rais, Duale amevuka mipaka huku akiwakejeli viongozi wenzake na vile vile akitumia matamshi makali dhidi ya magavana. Lakini kwa muda wa wiki moja sasa, sauti ya Aden Duale imebadilika na kuwa yenye hofu tangu magaidi kuweza kumwaga damu ya Wakenya katika eneo bunge lake. Je, Aden Duale atapata nguvu tena mpya kwa kejeli wenzake kama ilivyokuwa hapo awali?
Aden Duale, kiongozi wengi katika bunge la taifa, si mara ya kwanza kujipata akishutumiwa na wanasiasa wenzake kutokana na matamshi ambayo wengi wanahisi ni kiburi, hasa katika mikutano ya hadhara.
Mkono mmoja unasema pesa mashinani, mkono mwingine hutaki tukuulize maswali. Hii pesa si ya mama yako bana, hii pesa si ya baba yako.
Ni ajabu kwamba mwenyewe anayeona kuwa utetezi wa serikali ya Jubilee. Lakini matamshi makali ya Duale na kejeli zake yamedidimia tangu shambulizi la magaidi katika eneo bunge lake la Garissa mjini, awali likiitwa Dujis. Duale ambaye amekuwa mwepesi wa kuwakosoa na kuwakejeli wenzake, kwa sasa amekumbwa na hali ambayo kwa kiwango ameshindwa kuifafanua. Siku chache baada ya shambulizi, alitoa tangazo ambalo baadaye linaibua maswali zaidi.
We will with immediate effect commence to identify them, to document them, and to expose all the members, the financiers and sympathizers of Al-Shabaab within the next 1 month.
Siku hizo zikielekea kukamilika, Wakenya wangali wanasubiri orodha ya wafadhili wa Al-Shabaab kuanzia Ijumaa. Duale ameongoza vikao kadhaa mjini Garissa vilivyohudhuriwa na viongozi wa kaunti ya Kaskazini Mashariki, lakini ilivyo desturi, kauli zilizotolewa zilikuwa za kawaida.
We are united in the war against terror. It is not about a hashtag that Honorable Duale must resign.
Baada ya eneo bunge lake kubadilishwa na kuwa jungu la mauti, vijana wa Kenya ambao wangali shuleni, swali lililoanza kuulizwa ni je, Duale atajieleza vipi, hasa baada ya kutoa picha ya mtu asiye na kosa awali, mtu ambaye jukumu lake ni kuwakejeli wenzake. Wakati wa shambulizi la kigaidi la Mpeketoni, aligeuza mkasa na kuwa siasa za lawama mbele ya wenzake bungeni.
Mr. Speaker, you must wait for 2017. You can't massacre our people. You cannot massacre our people. You want to ascend to leadership through the blood of our people.
142 ndio idadi ya wanafunzi waliopoteza maisha yao chuoni Moi Garissa, kwa mujibu wa taarifa rasmi ya serikali. Tangu wakati huo hajakuwa mwepesi wa kurudisha maneno. Wengi wameanza kujiuliza ni lipi atakalonena, hasa ikizingatiwa kuwa tukio hili lilifanyika katika eneo bunge lake. Na je, mara hii Duale atapata funzo au bado atakuwa na uwezo wa kuwateremsha wenzake mijeledi ya kisiasa kwa minajili ya kuitetea serikali, wakati maswali yanapozuka ya mbona serikali ikashindwa kulizuia shambulizi la Garissa wakati onyo lilitolewa na Uingereza na Australia? Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.